Wake wa viongozi wa Afrika kutoka nchi mbalimbali barani humo wanakutana Bujumbura nchini Burundi kujadili afya na lishe bora kwa wanawake, watoto na vijana balehe katika mkutano wenye lengo la kuimarisha ustawi wa afya njema kwa makundi hayo muhimu katika jamii. Tupate taarifa zaidi.
Kongamano hilo lililoandaliwa na ofisi ya mke wa rais wa Burundi Bi Angeline Ndayishimiye na kufunguliwa na makamu wa rais wa Burundi Prosper Bazombanza limehutubiwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mama Salma Kikwete ambaye ni mke wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete. Mama Kikwete amesema mkutano huo ni muhimu katika ustawi wa jamii na ukuaji wa watoto na vijana, na kubainisha kuwa kinachoendelea kinadhihirisha kuwa Burundi imerudi kuwa imara baada ya kupitia changamoto.
Nachukua fursa hii kuwafikishia salamu za kiudugu kutoka kwa dada yenu na ndugu yenu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya kuja huku nilimjulisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa nitasafiri kwenda nchini Burundi kuhudhuria mkutano wa Jukwaa la Viongozi Wanawake. Alifurahi sana na kuniomba niwafahamishe kuwa yuko pamoja nanyi na anaunga mkono jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali ya Burundi nchini ya Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi.
Makamu wa Rais wa Burundi Prosper Bazombanza amesema ana matumaini makubwa na maazimio ya kongamano hilo yatakayowezesha kuwepo kwa mikakati ya kuboresha afya ya wanawake, watoto na vijana. Mbali na wenyeji wa mkutano huo Angeline Ndayishimiye na Salma Kikwete wa Tanzania, Aisha Buhari wa Nigeria pia ni miongoni mwa wageni waliohudhuria mkutano huo unaowahusisha wajumbe kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na masuala ya wanawake na watoto. Mimi ni Abasi Mlilapi, Channel 10.